Na ripoti kutoka hapa visiwani Zanzibar, na hapa nilipo ni katika bandari ya Malindi visiwani Zanzibar. Meli kubwa ya Zuidaman imewasili ikiwa na takriban abiria 1500 na kitu ambao wamewasili katika bandari ya Malindi visiwani Zanzibar kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kitalii, na tunaambiwa kwamba watalii hawa watakaa Zanzibar kwa takriban siku 2. Mkururu wa mabasi pamoja na abiria wamefurika na kumiminika katika bandari hii ya Zanzibar tayari kwa ajili ya kutembelea Zanzibar, kuiona Zanzibar ilivyojaliwa. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa pamoja na abiria ambao walioingia katika meli hiyo ya Zuidaman ambayo imefika hapa visiwani Zanzibar. Hizi ni ripoti za Ayo TV. Mimi naitwa Said TZD na ripoti kutoka hapa visiwani Zanzibar.
Hawa wamepangiwa kwenda maeneo tofauti kwa mujibu wa excursion walizokata. Tuna ground excursions ambazo nafikiri mtaona mabasi yako nje pale, lakini wengine watakuwa Mji Mkongwe, wengine watakwenda katika mashamba ya spice, wengine watakwenda katika maeneo ya utalii ya heritage makanisani pamoja na Ngome Kongwe heritage site, na wengine wataenjoy mandhari ya Zanzibar basically.
Kwa namna gani ujio wa wageni hawa utaimarisha uchumi wa wananchi wa Zanzibar moja kwa moja?
Ni matumaini yetu kwamba uchumi wa wananchi wa Zanzibar moja kwa moja utaimarika kutokana na add-on value. Sio kwamba hawatolala kwenye mahoteli, lakini kutokana na hiyo, kwa sababu hizo gari zote ambazo ziko nje zinahudumiwa na Wazanzibari. Hao matour guide wote ni Wazanzibari, kampuni zinazowafanya ground handling ni za Wazanzibari, na tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Lengo letu sisi kwa kila mwezi tupate at least meli moja ije Zanzibar. Hilo ndio lengo tunalokusudia. Kwa meli kwa ukubwa, hii ni meli kubwa kuwahi kufika Zanzibar. Kwa historia ya Zanzibar hatujawahi kufika meli zaidi ya abiria 900. Sasa hii zaidi ya mara mbili yake. Ukitizama tunazungumza abiria watalii 1560, lakini abiria walokuwemo ni karibu 3500 kuunganisha na wafanyakazi. Kwa hivyo hatujawahi kupata meli ukubwa kama hii, ndio maana imeshindwa hata kufunga gati hapa, kwa sababu ile meli ina zaidi ya mita 200, wakati gati yetu haina uwezo wa kufunga hivyo. Ndio sababu ambayo sisi pia inatusaidia leo tumeitangaza vizuri na wao pia kuionyesha destination yetu Zanzibar. Kwa hivyo sasa, kuanzia sasa lengo letu, nia na madhumuni yetu ni kwamba katika ratiba zao zinazokuja zote ambazo watakuwa wanazifanya, basi at least mara moja waje Zanzibar, waweke station yao mara moja Zanzibar.